Gani nani ukaribishe katika kurasa za mwisho za magazeti ya kimichezo. Jina langu naitwa Captain Mike Malua, utakuwa nami hapa na jopo la waandishi waandamizi wahariri kutoka vyumba mbalimbali vya magazeti, tukijadili kwa kina kabisa yale yaliyojiri katika vichwa vya habari vya magazeti kwa juma lote hili. Nani amebamba sana, nani amekuja na nini, kwa nini? Basi yote hii jadili hapa nikiwa na Jabir Juma Kongo kabisa hapa, mchokonoa mada, mbishi mbishi hapa, atatupeleka vizuri kabisa kunako kwenye magazeti. Lakini pia ninaye Mwani Nyangasa, mambo vipi?
Poa poa.
Karibu sana.
Asante.
Naona leo wapi leo futari?
Ah, takuwa nyumbani tu.
Au naenda
Kwani jana kuwepo Azam TV? Azam TV futari yenu hujaiona?
sijaona sura yake. Amependeza. Lakini pia ninaye Ali Kamwe, pamoja naye ninaye Laston Alfred kutoka Habari Leo. Alikadhalika yupo Andrew Kinga Mkono. Mambo vipi?
Hapo kaka.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Mzee wa India umemwona? Mzee wa India.
Mzee wa India, alikuwa India ise.
Mambo safi huko.
Mambo shwari.
Wapi? New Delhi au wapi mzee?
Ni kwa Delhi.
Uko Delhi?
Yeah.
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Sawa bwana. Simba leo anakabidhiwa kikombe.
Ya, wanakabidhiwa kikombe chao cha pili mfululizo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Kikubwa kilichojiri kwenye magazeti tukianza moja kwa moja.
Magazeti ya wiki hii yote iliyoisha naona wameipa nafasi kubwa sherehe za Usimba bingwa. Kwa mfano gazeti la Habari Leo kutoka kwa Lastic Alfred kwa na kichwa cha habari kizuri kabisa. Inasema Simba bingwa 2018 19.
Simba bingwa 2018 19.
2018 19. Chini akawaikia kwamba Yanga Mbeya City ni heshima tu.
Ni heshima. Yaani kukamilisha ratiba.
Na rekodi zile kwamba tuliwahi kucheza taifa tukaifunga Yanga au Yanga tuliwahi kucheza taifa na Mbeya City tukaifunga, lakini bingwa alikuwa kashapatikana huko.
Na kwingineko, maana sehemu kubwa najua magazeti mengi yameikava Simba kuwa bingwa.
Hii hapa naona ndio walimuogesha na kocha wao au Sems kutoka kwa kina Kinga Mkono Mwananchi.
Mwananchi wao waliamua kummwagia maji kabisa.
Au Sems. Nafikiri hii kidogo imeenea ya siku hizi ya makocha kumwagiwa maji au champagne.
Hiyo picha unajua nilikuwa nikiangalia ule mpira, alafu kuna picha moja ilionyeshwa wachezaji wanakimbilia kwenye dumu la maji kila mmoja anachukua chupa nikajua hapa kitakachofuata.
Lakini kuna hii hapa nafikiri labda walili wenyewe na waandishi wangeijadili. Huyu amekuja na tofauti kidogo na kichwa chake cha habari. Simba bingwa aliyestahili. Sijui labda walili na waandishi wenyewe wazungumze hiki kichwa cha.
Kwani kuna bingwa ambaye astahili na kuna bingwa
Labda ndio maana nimewaletea hiki kichwa cha habari hiki kwanza. Baada ya vingine vyote kabla sijaenda na bingwa. Na bingwa. Labda waseme hiki kichwa cha habari cha mwenzao wanakionaje? Hiki cha Simba bingwa anayestahili.
Simba bingwa anayestahili. Labda tuanzie hapo.
Labda nikianza.
Kinga Mkono, tuanze na Kinga Mkono kwanza.
Simba bingwa aliyestahili.
Anayestahili. Anasema aliyestahili.
Aliyestahili.
Aliyestahili. Kwa sababu kwa nini amezungumza hivyo?
Aliyestahili.
Mwalimu amejaribu kutafuta, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua Simba bingwa. Kwa hiyo anataka wanasema kujustify, kuthibitisha kwamba kweli huyu Simba ni bingwa aliyostahili, kwa sababu ameangalia uwekezaji waliofanya Simba na matokeo yao, performance ya timu kwa msimu huu ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nadhani ndio maana Mwalili kwa ujumla akaona awape heshima yao kwamba hawa ni mabingwa waliostahili, kwa sababu walikuwa na timu bora, usajili bora, kocha bora, wachezaji bora, matokeo uwanjani yalikuwa super, walikuwa na kila kitu kizuri, ukiacha upungufu wa FA ambayo ilikuwa na mapungufu bodi ya ligi kwenye kupanga ratiba, ndio mapungufu. Lakini Simba kama Simba, timu yao ilitimiza wajibu wao. Bodi ya ligi haikutimiza wajibu wake kwa sababu ilikuwa imewapa Simba advantage ya viporo vingi, kwa hiyo matokeo yake mechi yakawa hivyo ilivyokuwa. Lakini kwa ujumla Simba msimu huu walikuwa na kila kitu walichostahili kufanya. Uwekezaji wao umejibu, umeona hata jinsi walivyojitahidi kwenye klabu bingwa Afrika. Wamefanya vizuri, wamefika hadi robo finali. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa klabu kwa Tanzania kufika hiyo hatua hiyo, japokuwa sasa hivi goli liliongezwa, lakini bado kufika ile hatua ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo Simba walikuwa na kila kitu, uwekezaji wao ulikuwa mzuri, malengo yao yametimia. Tuwasubiri kwenye msimu ujao. Naamini msimu ujao bodi ya ligi na TFF hawatoleta viporo 10 mwisho wa msimu ili kuepuka mambo ambayo watu wanaanza kulalamika kwamba bingwa hakustahili. Ndio maana huyo akasisitiza bingwa aliyestahili, kwa sababu watu wanasema bingwa hajastahili kwa sababu alipewa viporo 10.
Unaona, ndio maana akasema bingwa aliyestahili. Ameangalia mazingira mengine ambayo yamezunguka performance ya Simba na matokeo yao mwisho wa msimu. Nini nadhani
Last wewe mtazamo wako ukoje?
Kwenye hiki kichwa cha habari Simba bingwa aliyestahili.
Mtazamo wangu ni kwamba mhariri amejaribu kuangalia, ameapproach headline hiyo kwa njia ya kuangalia mashabiki zaidi. Kumekuwa na kelele nyingi kwamba bingwa kabebwa, mara hivi imekuwa hivi imekuwa vile. Kwa hiyo justification ambazo nani ana ndugu Kingamkono anasema ni kwamba alistahili na labda alikuwa na performance nzuri, alikuwa na kikosi kizuri, alikuwa na njia nzuri, lakini makelele yaliyopo nje ni kwamba bingwa anabebwa, bingwa anabebwa, mara wanaita hivi, mara TFF Simba, mara hivi hivi. Kwa hiyo huyu mhariri amekuja na approach kwamba anaambia kwamba huyu mtu, huyu Simba huyu anastahili, alistahili kuwa bingwa. Kwa hiyo yani ni approach fulani hivi ambayo ni very attractive kwenye macho ya msomaji. Kwa hiyo mimi nafikiri labda mhariri alikuwa sahihi kufanya kitu kama hiko.
Mwani, una mtazamo tofauti?
Mwani.
Sina mtazamo tofauti, niko sawa na Artec kwa sababu ukiangalia kweli Yanga walikuwa wanawasumbua sana Simba safari kwa maneno na yani kabisa unaona mara zinaangaliwa dakika ngapi zimechezwa, wameongezewa dakika 7 wale.
Uko sawa.
Kwa hiyo yani vitu vingi watu wapinzani walikuwa wanapambana. Kwa hiyo siko mbali na Alfred alivyosema, mhariri alicheza na mawazo ya mashabiki.
Ali Kamwe.
Kwa kuongezea kusema Mwani, si tu kwamba Yanga waliwasumbua Simba nje ya uwanja au kwenye pitch, Yanga pia walileta hiyo challenge ya ubingwa. Kwa hiyo unaposema Simba alistahili kuwa bingwa, aliyestahili, kwamba unagusa fakta nyingi nyingi sehemu mbalimbali, kwamba nje ya uwanja pamoja na ushindani, lakini waliendelea kustick pamoja ndani ya uwanja walifanya vizuri.
Aliyestahili.
Kwa hiyo kwa engo zote.
Kuna kichwa habari kingine.
Nikitoka kwa kuna habari ambayo ndio naona imekuwa gumzo hapa katikati mara baada ya Simba kutoa ubingwa.
Ubingwa.
Mwekezaji alipotoka akazungumza.
Kwanza kuna kichwa mimi nataka tutakuja huko. Kwa sababu hiyo ilikuja juma ngapi ya mwekezaji?
Hiyo ilikuwa Jumatano.
Ilikuwa Jumatano.
Jumatano.
Kuna kichwa cha habari kingine hapa cha bingwa alikuja nacho Mwani, hiki hapa nacho.
Kinasemaje?
Anasema
ndo basi
ndo basi tena.
Ndo basi tena. Mwani ulikuwa una maana gani?
Ndo basi tena.
Ndio basi tena. Yaani kwamba
Yani ndio basi tena, unajua Simba amechukua ubingwa ikiwa bado kuna mechi chache zimesalia. Sasa kwa hiyo zile mechi ni kama kukamilisha ratiba tu ya ligi, tayari ubingwa ameuchukua mapema. Sasa ndio tukasema ndio basi tena kwa sababu kuna games zimebaki. Alafu nakumbuka hiyo tulitoka ilikuwa ni baada ya juma ngapi hilo?
Hili lilikuwa la Jumatano.
Yeah, sisi
Jumatatu Mei 20.
Jumatatu Mei 20 nafikiri ndio Simba
kabla mechi
kabla ya mechi ya Simba.
alicheza na Singida United.
anacheza Simba icheze Jumanne.
Yes, Simba amecheza Jumanne. Kwa hiyo tuliamua tutoke hivyo ndio basi tena kwa sababu tulikuwa tunajua point alikuwa anahitaji moja tu. Sasa point moja iwe draw iwe ushindi.
Kwa nyinyi mliwaza mbele zaidi.
Na Jumanne sisi kwa hatutoki kwenda Jumatano. Tulikuwa hatutoki, kwa hiyo tukaona acha tupitishe kama ndio basi tena.
Kwa mkaamua mjilipue, yaani mkaamua mjilipue
Tumalize shughuli mapema.
Kwa hiyo samanini kidogo. Kwa hiyo nyinyi mlikwenda kwenye
Tulienda extra mile.
kwenye uhalisia zaidi.
comedy ile ya mmoja makomediani sasa hivi Mwalubadu alipiga hesabu mpaka za Newton.
Bado. Wewe unaangalia, kwa hiyo tunaangalia hatutoki, alafu game inachezwa kesho, pointi wanaohitaji moja. Yaani tukajiongeza tu. Sasa ndio basi tena.
Ali unahisi walikuwa sahihi kutoka na story ambayo kama matokeo yangebadilika?
Ukiangalia
Hapana, kwa hali ya kawaida Simba alivyokuwa na njaa, unaona kabisa ilikuwa ni vigumu hiyo mechi useme ya nani. Festo Sanga ndugu yangu alijipapatua sana. Sasa mimi nikamwambia kosa alilofanya, alianza na msemo wa yes we can. Nikamwambia basi Festo tayari ushajiua. Alisema kabisa mimi nawaua Simba sijui nini na nini na nini. Nikamwambia sasa umeona ulichoandika? Kaandika yes we can. Iwe mvua iwe jua sijui nini nini damu jasho damu nini jasho kivumbi jasho na damu.
machozi
Sijui nini. Nikamwambia tayari umejimaliza, usingeanza na msemo wa yes we can.
Sijajua kwa kiwango gani watu waandishi au wahariri wengi walipitia mchezo ule, lakini ni mchezo ambao ulikuwa una dosari nyingi, lakini sijaona kupewa uzito wake hasa katika swala la officiating, la uamuzi. Ali,
Mike, ukiangalia ule mchezo ndio ulikuwa mchezo ambao kila mtu anataka azungumze Simba bingwa. Kwa hiyo Story kama hiyo ilimezwa
Baada ya pale kulikuwa kuna mwendelezo wa story.
na watu hawakuiangalia sana, kwa sababu kwanza kulikuwa kuna mabishani ya ile hali ya golikipa. Unafikiri unazungumzia ile hali ya golikipa alivyoenda nje akashindwa kurudi, alafu mwamuzi mimi nilipata, nilikuwa na kwanza nilijiridhisha na maoni ya watu mbalimbali walipokuwa wanazungumza. Mimi napendaga sana kusikiliza watu kabla mimi mwenyewe sijaamua. Kwa hiyo nilikuwa naangalia watu wanavyoandika, wengi walikuwa wanasema golikipa hakuumia. Kwa hiyo ndio maana mwamuzi aliruhusu mpira uendelee. Na ukiangalia hata kuna ile video, na kweli baadaye nikaja kujiridhisha kwenye video, kweli golikipa hakuumia, lakini hata kama aliumia alitakiwa arudi ndani alafu anyoshe mkono amwambie mwamuzi kwamba niko katika hali fulani. Lakini yeye alilala. Kwa hiyo huku mwamuzi akapeta akaendeleza mpira.
Si
Hebu Andrew, zungumza kuhusu opinion. Maana hilo aliloleta Michael hilo ni kubwa kidogo.
opinion yako. Yani kwa sababu mimi ninachoangalia ni Simba kashakuwa bingwa na kila mtu ameandika Simba amekuwa bingwa. Lakini mwendelezo wa pale ni nini? Kwa sababu nia ni kuhabarisha na kutoa elimu. Je, mliifanya hiyo kazi? Kwa sababu sioni kama imepewa mileage yoyote ya kuelezea kile ambacho kimetokea. Aidha ni kuwafundisha na kuwaeleza watu kuhusiana na sheria pia.
Kwenye Mwanaspoti iliyotoka siku ile, kesho yake ilikuwa na maelezo kidogo ya ile tukio, ile mazingira ya ile tukio. Unajua kwenye mchezo, pamoja kwamba wanasema ukiingia tu uwanjani kama mchezaji tayari ni mchezaji, anahusika kama kwenye mchezo, lakini kuna wale wachezaji 11 ambao wanakuwa ndani ya ile eneo la kuchezea.
Pitch.
Na eneo la kuchezea ni kwa kipa, yeye anapewa advantage zaidi kwamba anaweza akaumia kokote mpira ukasimama. Lakini kipa wa Singida United alifanya kosa ambalo si la mtu kipa mwenye uweledi, ambaye tunaamini kipa wa ligi kuu unatakiwa ufanye makosa sio ya aina ile, japokuwa ndio binadamu. Kwa sababu ule mpira baadaye kuupiga nje, mimi mpira niliangalia, baadaye ule mpira kupiga nje, yeye akateleza kule mwishoni alipopiga ule mpira nje, kwa sababu mpira alikuwa hana sababu ya kwenda kugombania sana ule mpira, ongeza siku, kwa sababu asio beki wake aliopiga, alikuwa hana sababu ya kwenda kugombania kwenda kupiga, lakini akajitahidi kuwahi, alivyoona akaupiga. Bahati mbaya viwanja vyetu tunavijua vingi sio vizuri, kwa hiyo akateleza akadondoka. Siwezi kumzungumzia kama aliumia au kuumia, lakini cha kwanza kanuni ya mchezo, kama yeye alitaka kujustify ile tukio lake kwamba mimi nimeumia, yeye kama kipa, kwa sababu alipoumia na ule mstari wa kuingia uwanjani ulikuwa mdogo, yeye alipaswa tu kusogeza mwili wake, yani ajilaze kuelekea uwanjani, kwa sababu nusu ya mwili wake ungekuwa uwanjani. Kwa hiyo referee moja kwa moja angeona kipa ameumia ndani ya uwanja, lakini kwa sababu yeye ameumia au amekaa nje, amenyosha tu mkono hivi nje ya uwanja, nje ya mstari, wewe uzuii mchezo kuendelea. Na ndio maana mwamuzi hana kosa, aliruhusu ule mchezo uendelee, kwa sababu yule kipa hakutaka kujihusisha na ule mchezo. Angepaswa kujihusisha na ule mchezo kwa kudondoka ndani ya mstari wa ule uwanja, kwamba mimi niko ndani ya uwanja.
Lakini mlitoa hiyo nafasi, yani mliielezea kwa kina, yani mliwapa au mlikifinya tu ndani ya story mkakipachika.
Imeelezewa kwa sababu ilikuwa ni story ya ubingwa kubwa, ilifocus kwenye ubingwa, afu ile sehemu moja mjadala tuliweka kama mjadala,
Ndio nasema kuna ule mwendelezo wa yale matukio muhimu. Sasa unachukua kwa sababu naamini kabisa issue hapa tunaangalia ni ujumbe wa elimu wa kisheria kumfikia msomaji.
kwa sababu hata Mgunda alizungumza, tulimtafuta Juma Mgunda akazungumza, akasema kwamba Boko hakufanya uungwana, fair play, kwa sababu Boko na Okwe hawakufanya uungwana kwa sababu waliona mwenzao ametoka nje ameumia, lakini wao wakaendelea. Kwa hiyo pale kilichokuwa sio kanuni, sio nini, ni uungwana ambao wakati mwingine Thierry alishawahi kufunga goli la mkono lile Ufaransa ikaenda World Cup, watu wakamwambia wewe kuwa muungwana, lakini bado France imebebwa. Kwa hiyo wakati mwingine mazingira utalizungumza, kama hivyo tuliandika story ya Mgunda na watu wengine ambao walizungumza kwamba kitendo alichokifanya mjadala, lakini kosa ni la kipa kwa sababu kipa hakuwa mchezoni.
Boko alikuwa na uwezo wa kurukia ule mpira, angeenda angeudaka. Ndio hiyo unaosema kiungwana, fair play, kama Di Canio.
Alafu akaweka chini.
Unakumbuka Di Canio? Di Canio.
Mwamuzi pale anampa na kadi ya njano kwa sababu umeshika
Kadi ya njano.
Sawa, Di Canio unakumbuka lakini.
makusudi.
Unakumbuka Di Canio?
Di Canio
Di Canio alishaweka mpira kifuani, alikuwa anafunga. Nafikiri Ally Kamwe atakumbuka.
anafunga.
Kwa
Lakini akamuona kipa amedondoka, akadaka mpira.
Amedondoka.
Ilikuwa na Manchester au na
Everton.
Na Everton.
Na Everton, yes.
Yeah. Kwa hiyo Ile move toka inaanza, kwa sababu ilianza mbali, ukiangalia ile move inavyoanza, anachukua, nafikiri alikuwa anachukua Mzamiru.
Mpira ulitoka nje. Okwi akamrushia Mzamiru. Mzamiru akamrudishia Okwi. Okwi ndo akapiga
Akapiga cross.
Kwa hiyo yule wale wachezaji waliokuwa kwenye 18 kama huyo nani John Bocco walikuwa wanaona kabisa kwamba golini hamna golikipa. Kwa hiyo kwenye fair play
Nani hawakumuona, wale mabeki wa Singida hawakumuona kipa wao kama yuko nje.
Unaona, kwenye fair play kama anavyosema, ndio maana anaona Juma Mgunda anamtaja Okwi, yaani kwamba anajua Okwi ilikuwa lazima aone kwamba golikipa hayupo, kwa sababu yeye ndio alipiga cross, alipiga ile cross.
Kwa sababu
Na kwa kuongezea Michael, labda unajua unachokizungumza wewe ni kitu sahihi sana. Unajua pamoja ile tukio limeisha, lakini bado lina sintofahamu nyingi. Yaani kila mtu kimuuliza ana namna yake ya kuelezea. Kwa hiyo bado kwa magazeti kwa kuna fursa sasa ya kuanza kuelekea msimu ujao, at least kuanza kutoa madarasa na somo kwa wasomaji wetu kujua kwamba aina fulani ya tukio hukumu yake iko hivi na inakwenda hivi na inafuatwa. Sababu leo hii sisi tuna mjadala, lakini pia mtaani kuna watu ambao kwa kawaida pia hawaelewi, yani wanaendelea kuibishana. Huyu anasema haikuwa fair play, huyu kuna sheria pale imekiukwa, huyu. Kwa hiyo maneno ni mengi, lakini tumekosa neno moja la kuwaambia watu kwamba hichi jambo lilikuwa lifanyike hivi na kosa lake lilikuwa hapa na lingetendeka hivi. Kwa hiyo bado kwa magazeti tuna nafasi ya kutoa hiyo elimu kwa msimu ujao, tuseme kufundisha watu hizi sheria na kanuni, yani tusichoke. Kama ikibidi kila wiki hii inatoka hiyo tu na segment kabisa ya kufundisha watu kuhusu sheria za soka, namna ambavyo matukio kama haya yanaingiliana yanaweza kuathiri, kwa sababu matukio kama lile kwa kanuni referee lazima uweze kumlaumu, lakini kabla ya kumlaumu referee lazima umlaumu kwanza mshika kibendera, kwa sababu kwenye kanuni za football golikipa amepewa kipaumbele kama alivyosema chifu hapo. Kama kipa hayupo katika eneo lake, hayupo golini, mpira hauwezi kuendelea. Kwa hiyo wanasema referee macho yake muda wote yapo kwenye mpira, hayapo kwenye matukio. Kwa hiyo ule mpira ulipotoka nje, referee moja kwa moja alitazama mpira ulipokwenda. Mtu mwenye mamlaka alikuwa ni pembeni, ananyosha kibendera kwamba goalkeeper hayupo ndani ya mchezo.
line 2
Kwa hiyo ulikuwa mchezo usimame. Lakini kwa referee hata mchezo ulivyoanza na goli kufungwa, kama dakika 4 hivi delay pale, ana mandate referee ya kukataa maamuzi ambayo kashayatoa ya goli. Kwa maana baada ya mchezo kuanza kuona goalkeeper goli lilifungwa, goalkeeper akiwa hayupo golini, alikuwa na hayo mamlaka kama referee ya kusema Rudisheni tena kurusha, tuanzeni.
hilo sio goli.
Kwa hiyo kila sehemu ukigusa kuna namna. Hii ni kwa namna ya waamuzi, lakini kwa Simba wenyewe pia ilibidi wawe na hiyo experience, labda wawe na huu, sababu mcheza uzoefu michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima waje waonyeshe mfano katika ligi yetu ya ndani. Hiyo level ya fair play kwamba pamoja mna uhitaji na ubingwa na mna uhitaji na matokeo, lakini kilichotokea pale ni kitu kibaya, sababu mtu ameumia, hamjui amedhurika kwa namna gani, mimi tumuwahi kumtazama. Kwa hiyo kwa namna zote hizo kuna namna ya kuelezea ile tukio. Kwa hiyo kwa papers
Na nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari, najua mna chama chenu kile cha waandishi wa habari cha TASWA ambacho huwa kinatoa zawadi. Na sijui kama mwaka huu bodi ya ligi kutakuwa na ile zawadi, maanake kunakuwaga na timu ya nidhamu, kocha bora. Maanake tukio kama lile linafanya hata klabu kupata hiyo zawadi tu ya fair play.
Sure. Lakini tukija kwenye hiyo, kwa sababu tunachoangalia ni namna gani mmetumia kalamu zenu kutoa elimu hiyo ya sheria za mchezo. Najua Ali ulikuwa ukifanya hivyo sana, kuchambua kile baada ya mchezo. Tumezungumzia hapa sheria inampa mamlaka mwamuzi, lakini je, tunarudi pale pale kwamba ratiba ya ligi inaweza ikawa inachangia nyinyi msifanye msitumie weledi wenu vizuri kutokana na back to back au ratiba zieleweki, mnashindwa kuingia details kuhakikisha kwamba mnaleta kile ambacho mtu anataka kukiona au kukisoma na akapata ile elimu.
Nafikiri kwa njia moja au nyingine inaweza ikachangia, lakini vile vile pia inaweza ikawa ni uzembe pia wa wahariri au waandishi. Still ratiba inaweza ikawa tight sana na mkafanya hayo ambayo mnataka kuyafanya. Mfano ili swala la mwamuzi ili na goalkeeper na nini lilikuwa linaweza pia kuendelea kuandikwa licha ya kwamba Simba alichukua ubingwa, licha ya kwamba Simba alikuwa na mechi na Sevilla, mambo yalikuwa yanaweza kuendelea kuandikwa. Lakini sasa of course tunaangalia wahariri au magazeti yetu mengi sana sana, of course tunaangalia ni kitu gani ambacho ni kizito cha kwenda mbele na nini, lakini tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kutafuta kitu ambacho kina ili jambo hili tukalizungumzia kwa undani na kwa undani, licha ya kwamba hata inaweza isipate front page na nini coverage, lakini kwa undani Kwa kuwa wasomaji wengi wanasoma mpaka ndani, kwa hiyo wangeweza hata kuandika ndani maoni na nini, vitu mbalimbali ingeweza kusaidia.
Mimi shida naiona hapa last time.
Mimi naomba niulize swali kidogo kwa waandishi. Najua wote mnafahamu. Hivi kwa mfano baada ya lile goli kufungwa kama anavyosema Andrew, lilichukua kama dakika 4. Yaani wachezaji wa Singida walikuwa wanabisha kidogo.
Ule ubishani ulikuwa ubishani. Wana
Hivi kama Simba wangeamua kufanya walichofanya Leeds United dhidi ya Aston Villa.
Yes.
Kama unakumbuka mechi ya Leeds na Aston Villa kwenye ligi daraja ya kwanza, kwamba mchezaji wa Aston Villa aliumia kwenye nusu ya Leeds.
Walikataa goli. Leeds.
Lakini Leeds wakaendelea kucheza. Katika kucheza hiyo move ikaenda likafungwa goli kwenye Aston Villa. Aston Villa na benchi la ufundi walikasirika sana, wakatupiana maneno na Marcelo Bielsa, madman. Lakini Marcelo Bielsa aliwaita baadhi ya wachezaji wake wa Leeds akawaambia wakianza mpira hao msiwakabe mpaka wafunge goli.
Sure.
Kwa hiyo mpira ulivyoanza wachezaji wa Leeds wakawaachia wachezaji wa Aston Villa wakafunga goli wakasawazisha.
Na ilikuwa mechi muhimu, sio Simba na mechi moja.
Ilikuwa mechi muhimu kwa Leeds.
Hii ilikuwa mechi inapeleka kwenye playoff ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo unaweza ukapima hiyo level ya fair play waliokuwa nayo.
Sasa nilikuwa najitahidi kufikiria kwamba kanuni kama
Unafanya
Hapo ni issue tu ya professionalism.
yaani ni uungwana, yaani ndio
ni ungwana sasa, tunakuja kwenye
Professionalism.
kwa hiyo ndio hiyo fair play. Lakini niliona, ndio maana nimekuulizeni kwa sababu nimeona alipigwa faini kocha Marcelo Bielsa alipigwa faini.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kama watu wakaona mechi fixing.
umedharau.
Mechi fixing. Ndio maana nilikuwa nakuulizeni na kanuni za Tanzania laiti Simba wangeamua kufanya hivyo.
Kanuni zetu nadhani kwenye kipengele hiko ziko hazisemi kitu sana labda.
Hapo sidhani kama zinazungumza hapo, huwa zina apply, wanasema una refer
Kwa
Kutokana na
kwenye kanuni mama.
hiyo kumbe mkiandika hii makala mweke kwamba na changamoto ya kanuni bado itusaidie kutengeneza sasa kanuni kutokana na tukio lile lililotokea.
Inabana.
Unajua hata kwenye
Unajua kwenye kanuni huwezi ukaweka kila kitu.
Yes.
hata yani kidunia
Lakini unazo kanuni mama ambazo ni za mpira wa miguu za FIFA. Kwa hiyo ambayo unaona ina contradiction unakwenda CAF au unakwenda FIFA. Unapata majibu.
Michael, uungwana, fair play haipo kwenye, sio lazima, yani sio
Sio
Sio lazima.
wajibu.
lazima.
Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu kwamba kwenye kanuni mwe waungwana.
Sio wajibu, yes. Haiwezekani.
Tunasisitiza huu ni mchezo unahitaji fair play. Kwa hiyo ni ile amesema last take, level ya professionalism unaokuwa nayo mchezaji na timu kwa ujumla.
Busara.
Tukio likitokea tuna react vipi kwenye tukio hili? Huwezi kukuta kwenye kanuni kitu kama hicho. Kwa hiyo ni namna sasa tufundishe club zetu hiyo uelewa.
Turudi kwenye magazeti yetu. Magazeti mengi yamemwandika sana.
Bado mimi na gazeti la mambo ya ubingwa wiki nzima.
Wiki nzima ni ubingwa, lakini pia wengi wamemgusa sana Kagere. Hapo anasema nini? Simba ni mnyama tena.
Amesema ni mnyama tena. Hivi naomba nikuulizeni waandishi, vipi kichwa cha habari? Labda anakuja mtu anasema nimeona gazeti limeandika ni mnyama tena, lakini kuna picha Kagere, maana yake nini? Yaani mimi ndo sijui, nimekuja kweli nimekuta kwenye ubao pale, nimesimama hivi, ni mnyama tena.
Sasa unajua Jabiri, ngoja kwambie Jabiri.
Mnyama.
Kwa michezo tunawaandikia watu wanaojua dunia yao.
Yeah.
Unajua michezo ina dunia yake.
Na siasa yake
Kwa hiyo ukisema ni mnyama, hamna mtu anayejiuliza kwa sababu lazima una fan base kubwa ambayo inazungumza hivyo. Ndio maana unaweza Red Devil. Umeona, unajua tu hao Manchester hao. Unaona majogoo hao unajua hao Liverpool. Uulizwe ukiona tu majogoo unajua hao Liverpool. Kwa sababu lazima ndio maana hizo unacheza nazo ni maneno. Sasa unataka kila mtu aandike message.
Kwa hiyo kichwa hiki hakina tatizo.
hakina shida kabisa, kwa sababu mnyama ni nickname ya Simba.
Yaani hiyo safi super tu anauza kama
Yaani Simba kwanza ni mnyama, kwa hiyo saa ingine watu wanaacha kuiita Simba wanaita mnyama. Ni jina ambalo limezoeleka masikioni mwa wapenda michezo, yaani si kitu cha kushangaza, kwa hiyo inaruhusiwa.
Kwa wale wataalamu
Ndio maana wale watani wao wanasemaga tunaenda kuua mnyama leo.
Au mikia.
kwa wale watu ambao huwa wana utata wa maneno maneno hapo, ni mnyama tu, anaweza kusema kwamba labda pengine alikuwa ameshapoteza yale makali ya mnyama, kwa hiyo ndo amerudisha. Lakini hapo hapo inamaanisha kwamba amerudia tena kuchukua ubingwa, yani nafasi yake ya
Na hiyo jamii inanikumbusha wakati Angel Di Maria anatoka Real Madrid anakuja Manchester. Kuna kichwa kimoja cha habari, nafikiri ilikuwa ni The Sun au The Mirror. Waliandika malaika anakuja kwa mashetani.
Yeah.
Ile Angel Di Maria anakuja Red Devils.
Angelia.
Kuna hiyo hizo nickname sometimes zinatumika kuleta ladha labda ya story yenyewe.
Twende sasa tukaangalie records ambazo zinawekwa hapa. Kuna hili Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Naona mmeamua kutoka na Kagere. Hapa linasema kumng'oa Kagere Chama, watangaza ofa mamilioni Magori akili. Hii nataka tuliangalia ile, lakini pia rekodi ya Simba tishio. Rekodi ya Simba
Hii hapa rekodi ya Kagere Simba tishio.
ya Kagere Simba tishio.
Kwa hiyo wengi nyinyi Mwananchi wametoka zaidi na habari ya Kagere.
Na hili la leo limesema bingwa ni Simba Day, wana Msimbazi kukabidhiwa mwali wao wakivaa biashara uwanja wa Taifa. Sevilla wakili vijana wa Aussems kiboko wamtaja Niyonzima. Mo Dewji awataka washabiki kutapisha uwanja. Ili la leo kama hilo la leo.
Unajua tume focus ilikuwa kwenye Kagere kwa sababu hiyo ya Mwanaspoti ni mambo ya usajili. Unajua sasa hivi tunaenda kwenye masuala ya usajili na unajua mtu akiperform vizuri soko lake linakuwa kubwa. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa inazungumza sana kwamba kama kuna timu inawataka wa jamaa, yani dau lao ndio ile kama la kina Neymar na Mbappe, kama ukimtaka Neymar na Mbappe dau lake lazima ujipange. Lakini kwenye Mwananchi kumzungumzia Kagere, magoli yake 23 aliyofunga, jinsi alivyochangia kwenye kuipa Simba ubingwa. Amefunga robo ya magoli yote aliyofungwa na Simba msimu huu. Kwa hiyo ukimwangalia Kagere sio mchezaji, ni msimu wake wa kwanza na ameanzia kwenye piki ya juu sana. Na kama leo atafunga magoli matatu ina maana ataifikia rekodi ya Mohamed Hussein. Unaona, ambayo alifunga nani mwaka 99 magoli 26 ambayo mpaka leo bado hajavunjwa ile rekodi. Ndio nani ataivunja. Kwa hiyo Kagere ana goli 23. Kama atafunga na maana ataifikia rekodi. Na yeye ameweka goli 23, hamna mshambuliaji mwingine yote katika kipindi hiko aliyofunga goli 23. Kwa hiyo unamuona mtu kaja msimu wa kwanza, labda Kagere amepata advantage, timu zimekuwa nyingi.
Na rekodi inawekwa sawa, inasema huyu bwana Kagere ndo alifungua msimu goli lake la kwanza kwa Simba dhidi ya Prison. Na ameipa ubingwa Simba ikiwa ni goli lake la mwisho la kumpa Simba ubingwa.
Ubingwa. Alafu vile alifunga goli kwenye kombe la FA dhidi ya Mtibwa Sugar kule nani? Kule Mwanza.
Mwanza mimi.
Ilikuwa Mwanza, finali ya FA ile ilichezwa Mwanza. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji fulani ambaye, kwa hiyo hapo Mwananchi alikuwa anaangalia timu gani kazifunga zaidi magoli, timu gani haijaifunga kabisa. Unajua Kagere msimu mzima magoli yake hajaifunga Kagera. Pamoja na rekodi yake yote hajaifunga Kagera. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vimeangaliwa hapo, kuangalia wapi kachukua pointi nyingi, akapata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ndio walijaribu kufocus kwenye mazingira.
Mwananchi walikwenda mbali zaidi. Magazeti mengine hawakutazama hilo. Wengi wameangalia mchezo wa leo wa Simba kupewa ubingwa. Unasemaje last?
Mimi nafikiri walichokifanya Mwananchi ni jambo zuri sana, kwa sababu ukiangalia kwamba ubingwa tunajua tayari Simba amechukua ubingwa, ni kombe tu anaenda kukabidhiwa, apoteze mechi afanye nini, kombe liko pale pale. Issue ni Kagere na tungekuwa tunaona wachezaji wengine kina Niyonzima ambao amecheza misimu mitano, labda amechukua ubingwa misimu mitano mfululizo, tungeona hizo analysis hapo, tungeona analysis nyingine nyingine, takwimu za wachezaji wamefanyaje, mchezaji huyu performance yake ilikuwa hivi msimu huu, mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji wa bench lakini anapoingia impact yake ilikuwa hivi. Tungeona mabingwa wa assist. Ndo kipindi kama hiki ambacho tayari bingwa tayari ameshajulikana, tunaanza kwenda sasa kuangalia hivyo vitu vingine, maana tukishamaliza tu ligi hivi usajili, akili inabadilikia, inageukia kwenye mambo ya usajili na mambo mengine. Kwa hiyo kwenye swala nikufikiria kwenye swala Kagere, mbali tu na mambo haya ya matokeo, tuangalie sasa hiyo fursa sasa za usajili wake nje wapi na wapi, kwa sababu Kagere amecheza mechi nyingi, amecheza almost mechi zote, na ukiangalia hata huko Kenya alipotoka alipata fursa ya kucheza pia ya mashindano mengine haya ya SportPesa, amecheza na timu kubwa Everton na wapi. Sasa tunajaribu kumweka huyo Kagere, tumwangalie ana opportunity gani, yani kwenye masuala ya uhamisho na nini, tuangalie opportunity yake ikoje. Ukiangalia kwamba ameshapata fursa, amecheza hata mechi ya juzi hapa, amepata fursa, pengine way forward yake ikoje, au ni wa kuendelea kukaa pale Simba? Na je, Simba nao wana mpango wa kuendelea kumweka pale au wana mpango kutafuta pesa kupitia kwa Kagere? Kwa hiyo nadhani
Jumla ya magoli kwa ujumla mpaka sasa ana magoli nafikiri 37 Mashindano yote.
mashindano yote.
Mwani, nyinyi kwenu mambo ya takwimu au mpaka ligi iishe?
Kila mtu ana uhuru wake wa kuandika takwimu lini. Unajua si lazima wote mtoke sare sare maua. Kila mtu ana uelewa wake.
Nyinyi leo mmebase kwenye nini?
Tumetoka na Simba Day.
Kwenye mechi ya leo.
Leo ametoka na hii Simba Day.
Simba Day.
Naamini washabiki wa Simba wakiona hiyo headline ni raha. Sababu kweli ni siku yao leo.
Mauzo yanakwenda speed yani. Simba Day.
Yeah, ni siku yao Leo ni wanakabidhiwa kombe, ukiangalia boss kasema watu waende uwanjani. Kwa hiyo ninaamini kutakuwa kuna hali ya hewa fulani nzuri kwa watu wa Simba wakikabidhiwa kombe. Tukumbuke tu juzi wamecheza hapa, lakini watu leo watakuwa na hamu ya kumuona Salamba aliyeomba viatu.
Mbona juzi hajamalizia vizuri? Umecheza vipi? Umeisha katikati, juzi umecheza lakini ikawaje?
Juzi wamecheza na Sevilla, lakini ni mechi ambayo Simba amepoteza, lakini ni mechi ambayo kwa kweli imezungumzika duniani kutokana kwamba hakuna aliyeamini kwamba Tanzania kuna timu strong namna hii ambayo inaweza ikatoka na matokeo makubwa namna hiyo. 5-4 sio mchezo Ally Kamwe. Sio mchezo kwa kweli.
Kwa hiyo
Kwa hiyo leo itakuwa raha uwanjani.
Kwa hiyo ndio maana ukaeka kidogo na picha ya Sevilla hapa kunogesha zaidi.
Yeah.
kuelekea kwenye huo mchezo wa Simba Day, huo ambao unauita Simba Day, Simba na biashara, ndo Simba Day yenyewe hiyo, anaenda kapewa mwali wake.
Simba na biashara.
Mwanaspoti wao wamekuja na Simba, unaenda uwanjani na bodaboda.
Hii hapa.
Ni picha nzuri. Kwanza nataka nipongeze kati ya ni ubunifu mzuri. Yaani mimi nimetamani ningekuwa
Huyu ni Andrew, wala usihangaike naye. Huyu ni Andrew.
ubunifu ni mkubwa, kwanza ni mzuri. Unajua amecheza na akili za mashabiki sasa hivi zilivyo. Ukiangalia hakuna watu wanaobeza kupewa pikipiki kama Yanga. Kwa hiyo hapo Yanga leo watanunua gazeti kwa ajili ya hiyo katuni tu.
Alafu ukitaka kujua kwamba huyu ni Andrew, yani wote tunaaminiji kwamba wanaendesha bodaboda wanakuwaga na viduku.
Ni katuni nzuri.
Kwa hiyo kachukua wachezaji wote wa Simba waliovaa wenye viduku.
Wenye viduku kawaweka hapo. Kwa hiyo yani ni katuni ambayo mimi binafsi imenipa raha.
Nianze na Lastic. Hebu tuambie wewe unaifikiria nini?
Hii katuni.
Yaani katuni hiyo na
Hiyo ni creativity, yani naweza kuwapongeza Mwanaspoti, ni creativity ya hali ya juu, kwa sababu kitu ambacho pia kiko gumzo kwenye mitandao ya kijamii mtaani, ni Simba kupewa tuktuk hiyo
Boxer.
box
boxer hizo na nini, lakini ni zawadi ambayo ni nzuri kutoka kwa mwekezaji.
Pikipiki.
Kwa hiyo lakini
Mimi nataka Ali aliongelee hilo tafadhali. Na hamu sana kumsikia Ally Kamwe.
unajua kuna watu wengi wana crush sana zawadi kama hizo, lakini binafsi ninaona kwa sababu mwekezaji amesema ni zawadi yake binafsi, sio zawadi kama
Yeah. Yes.
bonus.
mwekezaji yeah.
Nimeona mtu mmoja anasema eti
Lakini mwekezaji angeamua kuwapa hela na maisha yetu ya kibongobongo haya hapa na ligi inaisha, pengine hata hizo hela zisingekuwa na msaada. Pengine hiyo pikipiki mtu amepata sasa hivi, mchezaji anaweza kwenda kama jinsi mwekezaji amesema, ana ndugu yake atampatia, ataendesha, au atampa mtu ataendesha, mwisho wa siku ataleta hesabu na yeye mchezaji atakuwa hata kidogo ana hela hela
Kabisa kabisa.
Kuna watu wakabadilisha,
za kuweka umeme nini na nini.
Yeah.
wakasema zile wamepewa ili waangalie watani zao kama wanaweza. Ali, unaizungumziaje?
Sasa nizungumzie katika engo ipi ya gazeti au tukio?
kwanza kuna watu, kuna wengine washabiki hawa soka wanasema mwakani watapewa zawadi ya matrekta ambayo anayo mwekezaji
Tukio. Na wewe nimekusikia ukisema.
na viwembe, manake mwekezaji anazalisha na viwembe.
Unajua
Kwanza kwa upande wa gazeti, unajua unapokuwa wahariri, mimi nimekaa kwenye newsroom na dadangu Mwani muda kama miaka 5 hivi. Unajua unapokuwa newsroom, unapofanya kutoa gazeti kama hivi, kwa changamoto ambayo tunayo ya Media House ndani, una focus na timu mbili kubwa, utamuuzia Simba, utamuuzia na kwa una focus namna ya kuuza gazeti lako kwa timu zote mbili.
Yanga
Sasa kwa sasa hivi trend inavyokwenda, Simba anakaa anafanya vizuri, kwa hiyo hata mauzo yake unamtegemea ndio kuuzia sana gazeti, lakini huwezi kuwasahau Yanga. Sasa unacheza vipi na muda huu ambako Yanga hawajafanya vizuri na Simba amefanya vizuri sana? Unacheza vipi katikati hapo uweze kufanya biashara? Nafikiri ndio ubunifu ambao Mwanaspoti amekuja nao. Wamefocus na biashara ya usajili ambao wa Kagere ambao ndio prominent sasa hivi kwenye kuuzia, lakini wamefocus na kitu ambacho mashabiki wa Yanga kwa wiki hii nzima wamekikomalia sana kukizungumzia.
Anapiga kazi kelele.
Kwa hiyo ukiwapa hiyo ubunifu, hiyo katuni, ni wazi unatengeneza biashara yako na inakuwa nzuri kwamba Yanga watagombea gazeti kwa ajili ya kuwabeza Simba, lakini Simba kuna story yao usajili wataichukua na watakwenda kuzungumza kwa namna nyingine. Lakini sasa kwa hiyo issue ya zawadi ya pikipiki, unajua ina namna nyingi ya kufikirika. Kuna engo ya kwanza unaweza ukasema kweli mwekezaji amewagea Simba pikipiki na anafikiria kama mlivyoelezea hapa kwamba watu wengine wataumwa kimaisha na nini, lakini kwa namna nyingine ya kufikiria sasa, kwa namna ya kufikiria thamani labda ya club, kufikiria standard, wanasema standard ya mchezaji. Unajua unapomwambia mchezaji unampa pikipiki alafu unampa na sema maelezo kwamba hii kwa siku itakuuzia shilingi 15,000. Kwa jicho lingine unatengeneza kwamba thamani ya mchezaji wa Simba kwa siku ni shilingi,
15,000.
15,000.
sijui kama unanielewa, yani unatengeneza hiyo mind kwamba thamani ya mchezaji wa Simba kwa siku ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mimi nitazama katika engo nyingine, labda kwa namna ya standard ya Simba ilivyo, brand na thamani ya logo ya Simba na watu ambao inabeba wachezaji vile vile, zawadi ilikuwa sahihi Kutolewa, lakini namna ya utolewaji wake na uwasilishaji wake ndio inaweza kidogo kaleta sintofahamu kwa watu ambao wanapenda kufikiria, kwa sababu
Sintofahamu. Sio italeta,
Ila
ilishaleta.
ilishaleta kwa sababu ni wiki nzima imekuwa inazungumzwa.
mi bado na swali moja, kwani ni vibaya mtu kupewa zawadi ya pikipiki?
Hapa sio vibaya, sio vibaya.
Sio vibaya.
Na unajua ukipiga zile hesabu za pikipiki ni a lot of money, yani ukizijumlisha wachezaji na benchi la ufundi ina approximate karibia milioni 70 na ni a lot of money.
Na ndo hali kama unavyosema akatai hiyo zawadi. Msikilize mwandishi mkuu.
Lakini unapiga sasa hesabu kwa namna ya brand ya club na thamani ile ambayo klabu inayo na mchezaji, kwa sababu nimekupa mchanganuo ambao unagawa shilingi 15,000 kwa siku na nini, ukiipeleka kwa engo nyingine, mtu anataka kufanya biashara na mchezaji, kwa mfano kampuni nyingine ambazo ni za kuwa ambassador labda na Emmanuel Okwi au Jonas Mkude, zitaanza kufocus kwamba kama mwekezaji wa Simba ametazama thamani ya Mkude kwa shilingi 15,000 kwa siku, inaweza ikampunguzia pia mileage mchezaji. Kwa hiyo si kitu kibaya na wala haikuwa lazima, yani Mo angeamua hata asingetoa, asingeulizwa, kwa sababu haikuwepo katika kanuni zake au katika mkataba wake kwamba nitawapa pikipiki mwisho wa msimu.
Ndio maana akasema bonus.
Ni kitu amekifanya yeye cha kiungwana kwa klabu yako, kufurahishwa na anachokifanya Simba. Lakini sasa ufanyaji wake ndiko ambako umeleta maswali kwamba watu wanafikiria kwa namna nyingi.
Sasa si tu mfanyaji.
Labda mimi kuna changamoto kidogo niongeze kidogo. Unajua watu wanasema, unajua kwenye hili jambo lilivyokuja limeibua mambo mengi sana, limefufua makaburi. Watu wanasema mwaka 93 Simba waliahidiwa Kia. Yaani 93 waliahidiwa Kia.
Na Azim Dewji
Yaani sasa leo miaka almost 30 na karibia unamrudisha unampa pikipiki. Unaona eh? Yaani ndio maana unajua mjadala umekuwa mkubwa eh? Yaani wamepima hivyo umeona yaani Kia kutoka kwenye Kia mpaka pikipiki.
Yeah.
Unajua ni jambo zuri kwa sisi. Alafu angalia kuna kitu kingine. Kuna Simba pia kuna wachezaji wanatoka nje wanalipwa dollars. Sasa unampa pikipiki naye ana ndugu hapa ampe mtu. Unajua kuna zawadi moja atakiwa yani kazawadi ka focus kwa
Ataweza kumpa.
anaweza si unaibadilisha kwenye
wachezaji wa Kitanzania zaidi na mazingira yetu. Sasa amesema kila mtu atapewa pikipiki, sio hela.
Ila
Kwa hiyo itabaki hivyo. Kwa hiyo kuna wao, kuna wengine wanaondoka yani sasa
Yaani kawaambia pikipiki na mchanganuo wa kuitumia.
ndio ataiuza sasa hapa, anachukua mzigo wake
Sasa hata angepewa gari mchezaji wa kigeni, mfano anakaa Ghana, siku akiondoka
bado anafanyaje?
No.
inakuwaje?
Sinabidi aiuze tu.
Kwa hiyo kuna hizo
Sasa kwenye 40 feet.
Mimi nafikiri
Hata pikipiki anaweza kuwa kwenye 40 feet. Akatia kwenye meli.
zawadi ni zawadi mwisho wa siku.
wanasema hata zawadi hata kama ni kidogo ni zawadi.
Zawadi ni zawadi
Unajua, najaribu kuchukulia mfano ligi, mfano nilivyokuwa India kule, ligi ya India ina wadhamini wengi wengi. Mmoja wa wadhamini ya mpira wa miguu.
Ya mpira wa miguu au ya cricket.
Mmoja wa wadhamini ni kampuni moja ya pikipiki. Na kila mechi ya ligi kuu wanatoa zawadi ya pikipiki kwa man of the match.
kwa mchezaji wote.
Lakini India usafiri wao mkubwa ni
Pikipiki.
Sio pikipiki, watu wana magari mengi pia.
lakini yani asilimia kubwa ya usafiri wao.
Yaani ni kama ana brand pikipiki zake.
Pikipiki. Sasa hebu fikiria sasa, mchezaji, kuna mchezaji anatoka Spain kule, kuna mchezaji anatoka wapi, Russia wapi.
Man of the match.
Zawadi tu ukishaipata unajua utaipeleka, utaenda kumpa mtu mwingine zawadi au utaiuza, utajua mwenyewe.
Yani Lasteki, mimi ninachoamini kwa India inawezekana kila timu wachezaji wote karibuni wana pikipiki. Inawezekana timu zote zinacheza ligi kuu wachezaji wote wana pikipiki kwa sababu ndio usafiri wao mkubwa.
Unawahi kufika mazoezi kwanza
Ndio usafiri wao mkubwa.
Lakini
Hilo ninachosema mimi, hata kwenye ofisi yetu ashawahi kuja mtu kutoka India akawa aliangalia zile cost za transport katika ofisi.
za gari.
Akazipiga hesabu sana, kama wiki moja mbili alikuwa ametokea huko nani India. Mwisho alileta idea hiyo kwamba kwa nini kusiwe na pikipiki. Aliposema hivyo, na ndo wakati anasema ndo pikipiki, kama mnakumbuka matukio ya ajali ya pikipiki yalikuwa ni mengi leti.
Mengi.
Kwa hiyo wale watu wa management wakamwambia hii kwa Tanzania hapana.
haiwezekani.
Kwa sababu ni hatari. Kwa hiyo kwa India kama anavyosema Andrew, anavyosema kama zile kubrand hizo pikipiki zake, na kwa India ndio biashara kubwa.
Lakini pia nafikiri kwa wiki ijayo kama waandishi wa hariri tunaweza kwenda zaidi tukaangalia hizo pikipiki, approach ya creativity ya ziada, effect ya hizo pikipiki baada ya wachezaji kupewa. Sasa kuna wengine hapa miguu itakatika, injury.
Na wengi ndio wanazungumza hivyo. Yeah.
Ndio hivi kwa hiyo tunaweza kuja hata na hizo
Huyu Andrew bwana, toka imetoka hii zawadi yeye anaing'ang'ania sana Andrew.
wanasport walivyofanya sasa hivi wanaonyesha jinsi gani watu wanapata injuries za pikipiki za wapi za wapi.
Wana sport hapa hawajavika tu helmet.
Ah,
Lakini
Alitaka viduku
wao
ndio hicho
vionekane.
kuweka helmet kwa sababu walitaka viduku.
hamkuwavalisha helmet.
Ilikuwa ni kwa identify zaidi, ilikuwa vizuri ile kuwajua ni watu.
Lakini si ungeweza kuidentify hata kwa majina hapa ili kuonyesha kwamba pamoja na hiyo lakini mnatakiwa usalama unatakiwa uzingatiwe.
Yaani ukiweka sura
Yaani Kagere kaongoza kwa magoli hapa na anaongoza msafara kufika uwanja.
Na wamemuandama hata kwenye social media.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, lakini kuna issue ya mchezaji wa Yanga Shishim
Ipo umeiweka picha ndogo sana, nafikiri bado umeona muda.
kuongezewa mkataba, lakini nyinyi mmempa nafasi, lakini magazeti mengine naona sijui labda ndani kwenye
Ni story ya usiku hiyo. Ilikuwa late sana. Hadi inakamilika ilikuwa saa 1. Kuna saa 12:30 saa 1. Sasa mara nyingi kama hakuna mechi, magazeti hasa ya siasa tayari yanakuwa yameenda kiwandani kwa ajili ya kuwa mkoani. Na hasa ukiangalia hali ya hewa ya sasa hivi, mvua njiani nini. Kwa hiyo kuepuka zile rapsha, watu wanaondoa magazeti mapema. Sasa lakini sisi magazeti ya sports huwezi ukasema unaacha story kama hiyo. Kwa hiyo ni lazima usubiri, na ndio maana utaona wengine wametumia picha ndogo, ina maana hapo mwana sports walitumia hiyo picha baada ya picha imeanza kusambaa saa moja moja. Kwa hiyo unaona kabisa ni story ambayo ilikuwa imechelewa.
Samanini, mimi na swali kwenu nyinyi waandishi wa habari wa mchezo. Naanza na Ally Kamwe. Ni sahihi Yanga kumuongezea mkataba Shishimbi?
Ya, ni sahihi. Yaani toka Papii amekuja Yanga pamoja amekuwa na kupanda na kushuka, lakini ni key players ambaye huwezi kuitaja Yanga kwa sababu amewasaidia katika misimu miwili ukaacha kumtaja Papii. Kwa hiyo kwa Mshindo Msolla alichokifanya, unajua unapoingia kwenye uongozi mpya na timu mpya ambayo imefanya vibaya, unakwenda kwenye msimu ambao unategemea ufanye vizuri, unaanza kwanza kulinda bora ulichokuwa nacho kabla ya kuchukua bora sehemu nyingine. Kwa hiyo ni approach nzuri sana kaifanya. Mimi kwenye issue hiyo ya usajili wa Tshishimbi, na tutumie fursa hii sasa kama vyombo vya habari kwenye magazeti kuviomba vilabu. Hizi sajili za old fashion mimi naziita, tuachane nazo.
Mafichoni.
Labda tuchuani tuachane nazo. Tunaweza katika professional ikue sasa, tuzingatie weledi kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano hiyo picha ya Tshishimbi ambayo anasajiliwa mpaka sasa hivi, kama utaingia katika mtandao wa Yanga, official page za Yanga haipo. Kwa hiyo tunapata shida media house kudili na vitu kwa sababu ukiipata picha, wanayo website, wanayo Instagram,
Kwani Yanga wana website? Wana page yao ya Instagram?
Wanazo.
wanayo, hakuna, hakijawekwa.
Lakini hakuna.
Kwa hiyo ukiipata hata kama saa moja ukiipata hiyo picha, kama mwalimu na mwandishi wanayo Twitter page.
Yanga wana Twitter?
Mwalimu na mwandishi unaanza kwanza kufikiria kuithibitisha kwamba ni sahihi, kwa sababu sio official, yani uikuti katika official page za club, ni habari kubwa na yupo katika mwenyekiti, makamu mwenyekiti hapo katika hiyo picha ya usajili
Ni sahihi.
Na watendaji na mjumbe mtendaji yupo.
na watendaji wengine wapo. Kwa hiyo ilibidi vitu kama hivi vikipatikana viwe katika official page ambavyo sisi vitusaidie tukija tuweze kuficha, sio habari ya siri.
Inaweka kwenye peji.
Yani Tshishimbi kuongezewa mkataba na Yanga sio habari ya kuficha, lakini kwa nini kwenye kuitafuta hii habari au kwenye kutolewa itolewe vichochoroni na official page za club zipo? Kwa hiyo unaweza mwalimu labda aliipata saa moja, lakini confirmation kwamba hii picha ni sahihi au ni Tshishimbi kweli amesaini, inachukua muda tena kwa usiku huo kuweza kuthibitisha. Kwa hiyo inabidi kwanza uiache usubiri kesho yake. Hapo na sport walikuwa na vyanzo vya haraka wakaweza kuipata, lakini sasa watusaidie club zote, sio Yanga, club zote. Ikifika katika kipindi cha usajili, usajili ambao umekamilika, basi uje official katika peji zao, watu waweze kuona, waweze kupata detail nyingi.
Kwa nini inakuwa ni shida sana kupata habari za usajili, hasa kama klabu na mchezaji au na klabu husika, kimsingi, kwa sababu mpaka mnapoamua kwamba tunakwenda kusaini mkataba, kimsingi tayari mmeshakubaliana, lakini bado naona kwa Tanzania imekuwa ngumu kwa waandishi kupata habari za wakati papa papa.
Ni uzembe wa maafisa habari, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Kama tunapata story tunashindaje kupata vitu kama hivyo? Kwa afisa habari inabidi, kama tunavyosema, afisa habari lazima awe na agenda ya kufanya au ya kuuza klabu yake. Lakini sasa afisa habari mpaka muda Tshishimbi labda ana saini au muda kitu fulani kinatokea, hana huo muda wa kufanya, hayuko kwenye peji, hasaidii. Na ndio maana kuna kipindi tulipiga kelele sana hapa TFF, Jabiri uko unakumbuka, tulikuwa tunasema TFF walibidi wauze bidhaa yao ambayo ni timu ya taifa. Timu ya taifa inasafiri, lakini afisa habari ameacha Tanzania. Nani atatupa sisi waandishi wa habari? Wanataka tupate wapi taarifa? Na wakati huo utakuta labda timu tu haijaenda kwenye mechi, ipo kwenye kambi.
Sasa kwenye kambi inabidi upeleke afisa habari ambaye anaweza akakusanya zile news na kuziforward kwa waandishi wa habari, lakini hicho kitu hakuna. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaleta shida sana na kinatupa shida sana sisi waandishi wa habari. La kingine nikizungumzia kuhusu Shishimbi, kati ya jambo ambalo jema Yanga wamefanya ni kumsajili Shishimbi na pia ya kumuongezea mkataba.
Kumuongezea mkataba
Na pia Shishimbi mwenyewe kwanza kitendo cha kukubali kusaini tena Yanga ni kitendo cha kishujaa. Tukumbuke Shishimbi hapa alikuwa ameumia. Ameumia katika kipindi ambacho Yanga iko katika hali mbaya.
Ukisema kitendo cha kishujaa unamaanisha nini bwana?
Shishimbi unajua kwamba wewe unajua kwamba Shishimbi amejitibu mwenyewe injury zake.
Kavumilia sana.
Unabisha? Shishimbi amesafiri kwenda kusaka tiba South Africa, ameenda Swaziland. Lakini si kwa hela Yanga, ameenda kwa hela yake mwenyewe. Lakini ingekuwa ni mchezaji wa kawaida, na hakuna mdau gani anaweza kumchangia Shishimbi.
Labda kwa wadau wamemchangia pembeni.
Na ukiangalia katika hali ya kawaida, mchezaji wa Tanzania aumie, umtelekeze, arudi tena klabu yako anataka nini? Lakini kwa hiyo ndio maana nasema nampongeza Shishimbi, amefanya kitendo cha kishujaa kwa yeye mwenyewe kukubali kurudi tena Yanga. Ina maana alipata ushawishi mkubwa kutoka kwa viongozi wapya na wamefanya kazi kubwa kumbakisha Shishimbi. Lakini Shishimbi wa leo huyu ungesikia alishaondoka.
Sasa hiyo story inaonekana ni nzuri sana.
Kwamba Shishimbi alikuwa anaheshimu ugali wake vizuri.
kwa
Yes.
Yaani kasajili Yanga kishujaa.
Na ameheshimu mkataba wake kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kuondoka, lakini ameheshimu mkataba wake.
Utaifanyia kitu. Mwani mlikuwa mnajua kwamba Shishimbi anamaliza mkataba wake na kuna hatihati aidha kuachwa au kutokuacha, na sababu za kutokuamua kusaini zipo. Kama angeamua kutokusaini, sababu zipo. Kwa nini hamkutoka nayo hiyo mapema?
Kuna vitu vingine sio vya kutoka navyo. Wewe unajuaje kama nimejua jana?
Aha.
Kwa hiyo ni timely, inategemea na nimejua nimekuja kuzungumza hapa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo
Huu ni advantage kwa kurasa.
sio kwa Shishimbi tu, nazungumzia kwa wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba yao.
Yeah.
Wengine unaona kabisa huyu ana injury na au anaisaidia timu, lakini labda timu haitaki kumsaidia, lakini kuna wakati inafika timu sasa hali ilivyo ya timu inamhitaji mchezaji huyo. Je, kwa mtazamo wa mbele zaidi, kwa sababu tulizungumza nafikiri juma lililopita hapa, nyinyi mnaweza mkampa mileage mchezaji akakua akapata usajili mzuri, lakini pia kalamu zenu zinaweza zikamshusha ule mchezaji na kumfanya akawa yupo yupo, kwamba mnatumia nafasi gani kwa kipindi hichi kumwambia, kumwataka kama kweli wewe hustahili kuichezea hii klabu kwa sasa.
Ngoja labda
Watu walijumauma, nakumbuka wengine wakasema hivi kweli mimi nitamwandikaje?
Mkenge.
Unajua inanikumbusha mwaka 2013, 12. Kwa tunaenda kwenye viwanja huko hivi na baadhi ya wachezaji, kuna mchezaji ambaye contract yake ilikuwa inaisha nani? Alikuwa huko kwa Yanga. Contract ilikuwa inaisha. Na msimu ulikuwa hujamwendea vizuri, lakini anataka ile contract afanye renew ya contract. Sasa jamaa alikuwa hana ushirikiano mzuri na vyombo vya habari. Unaona?
huyo mchezaji.
Akitafutwa na vyombo vya habari anapiga piga chenga chenga chenga. Lakini sasa zile mechi za mwisho mwisho zile ndo mtu anaweka effort ili aonekane kwamba anastahili kupata mkataba mpya. Na akisha mfano akifunga tu goli hivi, hiyo siku atatafuta waandishi hapo, niongelesheni hivi, atataka front page nini nini. Na alikuwa na lobby lobby, baadhi ya wachezaji wajanja wajanja wana lobby lobby kwa waandishi kabisa. Fanya fanya basi hata picha na nini nini, headline itoke pale mbele.
Kumbe nyinyi mnakuaga mawakala eh?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni unprofessional way ambayo yani waandishi wanatumika kumwongezea mchezaji thamani, mchezaji ambaye pia sometimes unakuta hana
Tulikuwa tujui, tunashtuka.
Hana thamani, it's true.
hiyo thamani ya. Kwa hiyo in one way or another pia waandishi wana nafasi kubwa ya kumpoteza mchezaji au kumweka mchezaji kwenye level fulani.
Alafu ngoja Mike nikusaidie pia hapo. Watanzania hasa wasomaji wetu hawajazoea habari hizi. Naweza nikakupa mfano. Jumatatu au Jumanne, yes, bingwa tulitoka na story ya Patrick Aussems kwamba bye bye Simba, na ilikuwa story ambayo tuliitafuta tukaifanya na kocha mwenyewe.
Ya wiki hii.
Ni story ambayo watu hawakuiamini.
Lakini nasikia kasha saini mkataba.
Ngoja nirudi sasa. Ulichozungumza kwa nini hatukufanya kwa Shishimbi, kwamba mani ulikuwa unakijua hiki. Ndio maana nakwambia Watanzania hawajazoea story za hivi. Once sisi baada ya kutoka ile story, mbona unafikiri alizungumza akasema kwamba atamuongezea mkataba.
Na katika akili yangu mimi naweza nikasema kwamba kati ya kitu kilichochangia Mo azungumze pia ilikuwa ni ile story yetu. Lakini ilikuwa ni kweli kwa sababu tulizungumza sisi na Patrick Aussems akasema
kwamba yeye anaondoka.
Yes.
Lakini kuna vitu viwili. Nyinyi mlizungumza na Patrick coach mwenyewe akasema anaondoka.
Yeah.
Sasa anaondoka kwa mtazamo sitaki kusaini na Simba tena.
Ngoja nikwambie.
Au kwa mtazamo kwamba Simba hawajaweka wazi makubaliano yake.
Nimeipa Simba mafanikio. Labda ilikuwa ni njia yake ya kuchekecha wamuongezee mshahara. Patrick anapenda hela. Na hata wewe unapenda hela, yes.
Hamna mtu ambaye hapendi hela.
Ndio nilikuwa naelekea huko.
Kwa hiyo mkapata simu kali sana.
Aha, mimi sikupata simu kali. Ila tu the way ambavyo watu wanaichukulia.
Baada ya kuandika Patrick bye bye.
Yes. Lakini nika nashauri watu wage wasome facts. Sababu kuna wale wasomaji headline. Ukisoma facts unapata majibu. Kwa sababu mimi nilibalance. Umeona? Kwa hiyo watu wakisoma headline wanaishia pale pale, hawasomi facts. Kwa hiyo wakataka kuleta mjadala mkubwa. Nakumbuka kuna group moja nikasema, nyinyi sio mahakimu, mlisoma story yote.
Mimi labda kuna nini moja labda kabla hujabadilisha kuhusu swala kwa nini usajili Tanzania unakuwa mgumu. Unajua tuna changamoto moja. Unajua wenzetu walioendelea kidogo wana mawakala. Unajua wakati mwingine mawakala wa wachezaji Ulaya wale ndio wanatengeneza sana stories zile kwenye media.
Yeah.
Umeona, wanapitisha zile story, bwana mchezaji wangu nataka anamaliza mkataba wake siku fulani. Kwa hiyo naomba wanatengeneza story, yani wao ndio wanakuwa wapishi wa story bwana. Ndio maana habari nyingi za usajili, tetesi nyingi za usajili unazikuta mtu karibu na wakala, si mtu karibu na mchezaji, si na nini, unaona? Kwa hiyo zinapandisha thamani na kuonyesha mchezaji anatakiwa si sehemu fulani na nini na nini. Sasa sisi Tanzania hatuna hiyo kitu. Kwa hiyo tunakuta umuulize mchezaji, na wachezaji wetu wengi hawajafunzwa kuongea na vyombo vya habari. Na sisi wengine media, sisi wenyewe wewe kama media. Mchezaji kwanza mwenyewe mchezaji hajui mkataba wake unaisha lini, hajui alisaini mwaka gani. Na sisi media kwa sababu hatuna database, mtu akisaini tunaandika tu kwenye gazeti afu hatuweki kumbukumbu kwamba bwana fulani siku fulani alisaini. Kwa hiyo uje kwenye database uje uangalie, huyu alishasaini mwaka huu, kwa hiyo muda fulani lazima mkataba wake utaisha. Hizo database hatuna. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto, ndio maana habari nyingi zinakuwa za usajili zinakuwa kama vile za kukurupushana. Alafu kingine kuna usiri mkubwa sana ambao upo kwenye usajili hasa wa klabu za Simba na Yanga, wakiamini kwamba ukisema mimi nitamsajili fulani, wajamaa watamuiba mchezaji wetu wakamsajili wao. Kwa hiyo unakuta wanafanya usiri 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 usiri. Ndio hata Teni anaweza akawa hajajua kama mchezaji anaenda kusajiliwa.
Sure.
Na tukamlaumu bure, kumbe Teni hakujua.
Hajui.
Hawa jamaa wamekaa. Na kweli jana hiyo story jana Mwanaspoti labda isingekuwa kutoka hizo picha mapema, labda angekuwa nao wao wenyewe peke yao leo. Kwa sababu aliweza kuifuatilia tokea asubuhi saa 5. Shishimbi wamekutana na viongozi wa Yanga saa 5 asubuhi kujadili hilo swala. Shishimbi kachukua mkataba kasoma, kampelekea wakala wake South Africa, kasoma karudisha, kapeleka tena, kasoma karudisha, marekebisho marekebisho, mpaka wamefikia sehemu, mzigo uko wapi? Mzigo wekeni kwenye account, mzigo umeingia kwenye account, nenda kasaini deal. Umeona?
Kwa hiyo ni issue iliyofanyika ndani ya siku moja.
Imefanyika ndani ya siku moja, anaongeza mkataba ndani ya siku moja, lakini ilikuwa ni taarifa South Africa zinarudi Dar es Salaam, South Africa zinarudi Maria, mtu wakati ni wakala wake ambaye alikuwa South Africa, ambaye alikuwa na
Hamna mtu wa kati hapo. Inawezekana kuna mtu mwingine wa kati hapo.
Yaani ndo narudi pale pale.
ndio unaona mazingira hayo. Kwa hiyo mpaka jioni saa 12 ndio hiyo dili imesainiwa, ndio Shishimbi akawa na saini saa zile saa 12 jioni. Ndio baada ya pale ile picha ikatoka. Na ndio maana Mwanaspoti hata waliweza wakawa na moyo wa kusubiria kwamba hii jambo litakuwa.
Hata sisi tulisubiria, maana tulikuwa tunapata taarifa.
Umeona? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vitu.
Yaani
Kwa hiyo kuna usiri mkubwa sana kwenye kufika kwenye swala la usajili, kwa sababu kuna mchezaji Yanga Simba wana kumbukumbu, Mbuyu Twite aliibiwa uwanjani.
Kwa
Kevin Yonda anaenda kusajiliwa kwenye camp ya Stars. Kuna nani yule alienda kusajili Victor Costa alienda kusajili asubuhi Simba, asubuhi Yanga,
Yanga.
Yanga jioni huko Simba mazoezini.
jioni akawa mazoezini Simba.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizi scenario za siasa za Simba na Yanga za kuibiana wachezaji. Kama mtu alikuwa hamtaki mchezaji lakini anataka kuwakomoa Yanga wasimsajili. Kuna wachezaji wengi kama wakina Salamba wamesajiliwa kisa Yanga alitaka kumsajili, Simba ikamchukua ikamhijack.
Ngoja.
Yaani yale mambo ambayo Ferguson aliwafanyia nani kumchukua nani ule Berbatov airport. Unaona, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo kwa hiyo wakati mwingine kuna kuwa na usiri mkubwa, ndio maana hizi taarifa za usajili labda wenzetu kwa sababu wameendelea, baada ya kishasajili ndani wanasubiri sasa kumtangaza, kwa sababu ukishamtangaza rasmi inakuwa unaongeza marriage ya
Ngoja nikupe kisa kimoja Jabi na Michael. Siku moja nilienda kuzungumza na katibu wa Yanga, kipindi hicho yuko Charles Boniface Mkwasa. Nikawa namwambia kuna pesa ipo katika hizi introductions za wachezaji. Usajili unavyokuja kutambulisha wachezaji, kuna pesa ipo ambazo wenzetu wameendelea wanazichukua kirahisi. Kwa mfano interview aliyoifanya Romelu Lukaku wakati anatoka Everton anakuja Manchester. Ile interview United waliuza kwa kituo cha beIN Sport nafikiri, waliuza kule kama haki za matangazo. Yaani kama sasa hivi Azam TV tuuziwe rights za kuonyesha utambulisho labda wa mchezaji fulani wa Simba, si ndio? Kwa hiyo wenzetu wameanza kunufaika, lakini mbali na hilo kuna hizi fedha za mitandaoni, YouTube channels. Wenzetu wanatumia sana kuweka kule usajili wao wapate pesa. Sasa nikaa namwambia katibu, kwa nini kama Yanga kuelekea katika transfer hii tusijaribu kushawishi au ukashawishi viongozi tukaanza kutumia advantage ya wachezaji wanaokuja kuingizia pesa club. Nikamshauri vizuri na akalipokea. Ambacho kilikuja kunishtua, tumekaa ofisini na tunazungumza, ikatoka habari Yanga wamemalizana na huyu Mwinyi Zahera. Sasa you can imagine katibu mkuu wa club alikuwa hana taarifa kwamba Yanga analeta kocha mpya ambaye ni Mwinyi Zahera. Sasa tuna focus apige pesa kwenye usajili, lakini katibu mkuu wa club alikuwa hajui kwamba kuna kocha mpya
anakuja.
Lakini sasa
kutoka pale nikaondoka, akasema sasa hapa hatuwezi.
Tumalize, muda umetupa mkono
Na ndo ugumu unapokuja ambao wanausemaga Mwani, wanausemaga wake na Lastic.
Jabiri, muda umekwisha.
Yaani kwenye hivi vilabu, subiri, kwenye hivi vilabu, kwenye hivi vilabu kiongozi anaweza kuwa anafanya jambo ambalo analijua yeye ndio hili ambalo analifanya.
Tuna dakika moja.
Kuna mtu sijui mwanachama au anachangiaga hela, kuna jambo naye anafanya. Hicho anachosema ukimsikiliza Mwinyi Zahera akihadithia historia yake ya kuja Yanga juzi wakati kwenye iftari, unagundua kabisa kwamba ilikuwa ngumu Boniface Mkwasa kujua.
Hamna transparency.
Tumalize kwenye hili la mechi ya Simba na Sevilla. Baada ya mechi baada mambo yalizuka mengi kwenye mitandao ya kijamii huko, mpaka leo bado watu wanazungumzia ishu ya kuomba jezi, kuomba viatu, sina nini, na picha za ajabu ajabu zinatoka. Tumalizie kwa sioni kama imepewa nafasi kubwa sana, lakini kwa dakika chache tu tuzungumzie hilo, tumalize kwa haraka haraka, maana tuna dakika moja.
Mwana unasemaje?
Labda nianze mimi. Mimi nadhani tumeuleta ushabiki wa Simba na Uyanga kwenye umekuwa extreme ambao unatuondolea uelewa wa mambo. Ndio maana unaona vyombo vya habari vimejaribu kupuuzia kwa sababu hili jambo ni la kawaida kidunia. Hizo stories zipo. Alafu sisi tuna bahati mbaya. Nakumbuka Cannavaro aliombwa jezi na Eto'o. Alafu Eto'o Cannavaro akampa, akalimwa fine na TFF kwamba airudishe ile jezi.
Kwa ufupi tu.
Kwa hiyo nadhani ni jambo la kawaida kwenye mchezo. Mtu kuomba kiatu, kuomba jezi, ni mambo ya kawaida kwenye mchezo.
Last time unasemaje?
Ni jambo zuri kwangu. Naamini kwamba Salamba alilolifanya ilikuwa ni jambo zuri. Lakini Salamba yeye alikosea pale alipoandika kwenye mitandao ya kijamii anaomba radhi. Ndio hapo nawaambia kwamba kuna problem ya professionalism, kwamba yeye mwenyewe hatambui kwamba alichokifanya kilikuwa tu sahihi, ni kitu cha kawaida tu. Yeye mwenyewe anaona kama alifanya kosa na kuanza kuomba uongozi, mara wa mashabiki nisameheni na vitu kama hivyo. Asiishi kwa mitandao ya kijamii.
Ni kukosa nani? Mwani, kwa nini Sevilla wao hawakupenda kuondoka na jezi ya Simba?
Ni kwa sababu wale wanajiona ni klabu kubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Simba kwanza
au waliondoka nayo kinyemela?
Hatuwezi jua, lakini kuna wachezaji baadhi niliona walivua walikuwa wameshika mkononi.
Rais kapewa.
Yeah, kuna wengine wameshika mkononi, lakini tukio hili tumelikuza tu Tanzania. Wachezaji wa Raja Casablanca walimvua viatu Ronaldinho. Haikuwa ni tukio la ajabu. Tumeliona la kawaida, lakini tunashangaa Salamba kuomba jezi.
Ronaldinho ana jina kubwa sana, labda kila mmoja sasa watu wakaona tukienda kuomba anaweza kumpa mmoja, watu atakayeondoka na kiatu kimoja
kimoja, yani kila mtu. Kwa hiyo ni vitu vipo, kwa hiyo watu tu. Na Salamba ameomba radhi, labda nikirudi kwenye pointi ya Ameomba radhi uoga ule.
Kwa nini aombe radhi?
Uoga bado yuko junior, hajazoea kashikashi.
Lakini ametoa post yake.
Amefuta, naona baada ya watu kumwambia wewe.
Ali, unamalizaje? Ali, dakika sekunde.
Mtu yoyote ambaye anamcheka Adamu. Kwanza mimi namuuliza, mimi binafsi ningekuwa karibu na Ever Banega. Si tu kiatu, ningeomba kiatu, soksi, jezi, hata ile bukta hata namba ya simu angenipa.
angenipa, na nywele kidogo,
Yule ni Ever Banega tunamzungumzia.
Nikushukuru sana, muda wetu umetupa mkono. Niwashukuru sana, nikushukuru Ali, nikushukuru Mwani, nikushukuru Fred, nikushukuru Kinga Mkono pamoja na Jabir.
Yes.
Nashukuru sana, siku yetu imekwenda vizuri. Natumaini mashabiki wa soka wote kwa usema nini, kwa kaliba zote, kwa tamaduni zote, wote wanafikiri watakuwa wanataka kuangalia kile kitakachoendelea katika dimba la uwanja wa Taifa Uwanja wa Uhuru.
kuanzia saa 8. Uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa.
Wa Taifa.
Uwanja wa Taifa. Simba au wanasema mnyama akikabidhiwa kombe lake, atakabidhiwa katika mazingira gani? Amefungwa, amedraw au ameshinda? Nakumbuka msimu ulivyomalizika Simba anakabidhiwa kikombe akawa amechapwa na Kagera pale. Sijui shughuli ilikuwaje, na leo hatujui nini kitakachotokea. Takie siku njema, asante.